Da, see ngoma yangu mimi ilichukuliwa na wana Wasafi. Sio kubeba vitu vya watu Simba. Yaani hata kipande tu, yani hata kinanda tu kinavyoanza kwenye nyimbo yangu. Wao wamebeba kila kitu.
Hali gani mtazamaji wa Mino TV, karibu kwa mara nyingine. Asante kwa kuendelea kutusupport, tunakushukuru kwa kuview video zetu, lakini ambaye umesubscribe umetisha sana, na ambaye bado haujasubscribe tunakuomba tafadhali subscribe ili uendelee kupata video zetu nyingi zaidi. Leo tumekuja kukutana na jamaa unayemuona mbele ya kamera zetu, ni msanii wa Bongo Flava, lakini ni bado ni upcoming, ni artist mpya. Sasa kuna mambo mengi ambayo tumesikia akilalamika mitaani kuhusiana na muziki wa Bongo Flava na mambo mengine ambayo amepitia. So tukaona sio mbaya tuweze kuja kuzungumza naye ili labda atueleze ukweli wa yale anayoyazungumza ni upi. Brother, mambo vipi?
Poa, ina noma mwana.
Kama kawa.
Fresh fresh.
Kwa majina unaitwa nani?
Ayo naitwa Destiny Afro Kidayo man.
Destin Afro Kidayo.
Yeah.
Kwa nini Afro Kidayo au na wewe ndugu yake Wizkid Dayo?
No, wananiita hivyo lakini imetokana na the African Royal Kid.
The African ikiwa na maana gani kwa Kiswahili?
Royal Kid. Sema mwanangu ka Google Translate zipo mwanangu, Google Translate.
Kwa hiyo jina lako tuka Google tuweze kujua meaning yake kwa Kiswahili, au sio?
Yeah.
Okay, the Africa
Royal Kid.
Royal Kid. Brother, kwanza hongera sana kwa kuwa tumeona kazi zako kadhaa ambazo unazifanya.
Asante.
Okay. Lakini jambo la pili pia kuna story ambazo zipo kwa ajili yako ambazo umeeleza kwa watu kwamba kuna issue ya kuibiwa nyimbo na moja artist wa Bongo Flava mkubwa wa Tanzania. Hizi issue ni za kweli?
Yeah, it's true bro, yani iko wazi yani kwa sababu kitu changu yani mwisho wa siku ndo hivyo yani kimetokea. Unajua wasanii wa Bongo bana. Bongo nyoso mwanangu. Wanaamua tu kufanya vitu ambavyo wao wanaona kwa upande wao ni sahihi, kwa sababu si huku wa chini hatuwezi kuwaingilia huko juu walipo, lakini wanafanya michezo mibaya sana, wanatuibia ngoma zetu nini, afu wanafanya zinakuwa za kwao, wana hit, wanaendelea kutamba, afu sisi huku sisi tunateseka, tuna hustle kila siku, tunaonekana underground hatutoboi, lakini kumbe wao ndo sababu. Bro, inauma sana ni yani wao ndo sababu, wao wanachukua vitu vyetu. Sasa kama imagine mimi ngoma yangu nimetoa, alafu imekaa baada kama wiki mbili tatu wanakuja kutoa mkubwa, usitabidi uishushe.
Kwani labda watu kwanza waze kwa kufahamu kuna msanii gani ambaye alichukua wimbo wako?
Da, see ngoma yangu mimi ilichukuliwa na wana Wasafi.
Wasafi kuna wana wengi. Wasafi gani na mwana gani?
Usamjua mzee wa kubeba vitu vya watu Simba. Ya Simba na Barnaba, ile ngoma ilikuwa ya kwangu.
Ngoma ya Simba na Barnaba, ile ngoma Barnaba ambayo inapatikana kwenye EP, kwenye albamu yake.
Kwenye yes. Kwa hiyo yani wamechukua, wamechop chop vitu kibao, beat nini kila kitu, kwa sababu mimi nilifanya kwenye sehemu ambayo wao wanafanya. Na aliyenifanyia mimi ndo aliyofanyia wao.
Ushakutana na Diamondplatinumz?
Sijawahi kukutana naye kokote bro.
Umekutana na Barnaba?
No, sijawahi kukutana naye.
Sasa ilikuwaje hadi ukadai kwamba wimbo wako umechukuliwa?
Okay, source ni ile sehemu ambayo nafanyia mimi nao wanafanya. Kwamba producer ambaye ameproduce ngoma yangu ndo kaproduce ngoma yao.
Wewe producer huyo ni nani?
S2KIZZY man.
Kwa hiyo Diamond na Barnaba wamechukua ngoma yako kwa S2KIZZY.
Yeah. Wamechukua ni tena wamekopi na kupaste. Yaani kama siku mnapata muda mje studio niwasikilize, niwasikilizishe muisikie. Yaani hata kipande tu, yani hata kinanda tu kinavyoanza kwenye nyimbo yangu. Wao wamebeba kila kitu.
Yaani wimbo wako ilikuwaje hadi ukachukuliwa na Diamond pamoja na Barnaba? Na baada ya kugundua kwamba wamekopi au wamechukua wimbo wako, wewe ulifanya hatua gani ulichukua?
Bro, kibongo bongo yani mtu anapokuchukulia nyimbo mtu kama Diamond, wewe huwezi kufanya chochote kile. Yaani huwezi kufanya chochote kile. Huwezi kushusha, huwezi kufanya nini kwa sababu mimi nani? Kwa hiyo itabidi tu ukae kimya, lakini mwishoni ukimya unavunjika kama hivi kutokana na watu wanajua, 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 wanasikia, wanasikia. Mwisho wa siku vitu kama hivi vinatokea kwamba ukweli unajulikana, ukweli unafichika, lakini mwisho wa siku unajulikana, unakuwa wazi mbele za macho ya watu na masikio.
Kwa baada ya kugundua kwamba S2KIZZY ka produce ngoma ambayo inafanania na ngoma yako, wewe kipi ambacho ulifanya kwa S2KIZZY?
Nilikuwa kwanza mimi nilikuwa ile ngoma nimerelease.
Unajua sisi tuna release kilokoloko na wakati naingia pale tuenda kurekodi kama alikuwa ametuita kipindi kile. Watu tukarekodi nini fresh, na mimi nilikuwa mtu wa pale around. Unajua mimi nimefanya vitu vingi sana. Hata huyo Tron unamsikia wewe alikuwa anaitwa Gapasho. Mimi ndo niliyemname ni jina Tron. Kwa hiyo uone jinsi gani nipo karibu. Sio mtu wa kutoka mbali.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo kitu changu mimi kinajulikana. Kwa hiyo kilichofanyika sio kwamba yani kimefanyika tu, kimepangwa. Kwamba kuna ngoma hii, hebu bwana mkubwa sikiliza, huenda ndo mazingira hayo, kwa sababu Diamond mimi hanijui. Umeelewa? Lakini inawezekana kwamba kuna mazingira hayo, kwa sababu ngoma yangu, yani ngoma yangu hata ngoma yao ikipigwa mimi naweza nikahisi ngoma yangu. Ikipigwa tu paa naweza najisikia mimi. Umeelewa? Wamechukua kila kitu.
Kwa hiyo hiyo issue imetokea kipindi kile ambacho S2kizzy alitangaza kwa support wasanii wa underground.
Yeah, mwezi wa 12. Imagine tulirekodi kipindi kile. Mpaka wao wanakuja kutoa ngoma yao mwezi wa ngapi?
Kwa hiyo record for free.
Ni rekodi for free.
Na akafanya kila kitu akakukabidhi ngoma.
Wakafanya. Lakini mwisho wa siku mimi nahisi hata mambo ya kurekodi rekodi wasanii wadogo ilikuwa njia ya kutafuta nyimbo za watu waziibe. Umeelewa bro? Ilikuwa ni njia. Hao wajinga wameshaishiwa. Yaani wameshaishiwa. Kwa hiyo wanatafuta kila kona pa kuchomoa chomoa vitu vipya wachukue waende navyo.
Maybe kipindi kile mwezi wa 12, kipindi mmetangaziwa hiyo ofa, mlikutana pale wasanii wengi na mlifanikiwa kufanya kazi, nadhani labda wasanii wengi, na ulichukua contact za wenzako mkaweza kubadilishana, na kuna ambao mnaendelea kupiga nao story mpaka sasa.
Yes.
Kuna mwingine mwenye taarifa kama ya kwako ya kulalamika kwamba kuna ngoma yake ambayo kaisikia sehemu kwa msanii mwingine?
Unajua kuna katika sehemu kama ile kuna quality na quantity.
Sawa sawa.
Sawa.
Yeah.
Sasa vikiwepo vitu kama hivyo kuna machaguo. Sijui tena kama inaweza kuja kutokea tena kitu kama hicho, au tayari labda utakuta mtu kashachukua kafanya bado kutoa nyimbo ya mtu mwingine. Kwa sababu unajua generation hii tuliopo na wao vitu viwili tofauti. Sisi tuna madini, wao madini yao washatumia yameisha. Kwa hiyo wanachota ya kwetu wanayatumia. Kwa staili kama hiyo. Mimi ngoma yangu ilikuwa ya kwanza kuchukuliwa, yani naweza kusema ya kwanza kuchukuliwa sababu ina madini kama yao, ambao wao wanaweza wakasema ni njia rahisi kupita.
Okay.
Yes. Yaani mimi naweza nikaishi kama wao. Yaani mimi naweza kufanya zaidi yao, ndio maana wao wanaweza kuchukua kirahisi.
Kwa hiyo nadhani kwamba S2kizzy kila alichokifanya ilikuwa ni kwa ajili ya kutaka kutafuta ngoma za baadhi ya wasanii ili aweze kuziuza au aweze kufanyaje.
Yes, mimi naweza kusema ndio hivyo kwa sababu matokeo si ndio kama hayo yameonekana. Yaani hiyo mimi naona kwa sababu watu waendaje kurekodi bure? Session zinakuwaje bure? Bure ina gharama. Ndo kama hivi bure unaenda unaacha mzigo wako, watu wanachukua kila aina.
Sasa wewe siku ile kipindi ametangaza kuwafanyia bure, si ulienda lakini ukitegemea ni bure kabisa, au ulienda ukifikiria hilo la kwamba naweza kuimba na ngoma yangu ikachukuliwa?
No, sikufikiria. Yes.
Kwa hiyo wazo la kufikiria kwamba nilienda kufanya bure lakini mwisho wa siku kumbe alikuwa na nia yao lilikuja baada ya kujikuta kwamba ngoma yako unaisikia sehemu nyingine.
Yes, baada tena hadi yani walini surprise kabisa. Ile napita mtaani nasikia ngoma inapigwa nikahisi ngoma yangu. Hii sema vipi kwenye ngoma za bwana huyu tena kuna nyimbo kama yangu imekwaje? Kuja kuchunguza da wamechukua kila kitu. Unaelewa? Kwa ndo hivyo yani ndo mchezo wao. Hata kuna mwenzao mmoja na alitangazaga hizo hizo ofa lakini watu wanaona kama walimkimbia. Wapo hapo Wasafi. Kwa sababu Wasafi ndio imekusha kwa kawaida yao kuchukua vitu vya watu na kwao ni kawaida. Wanajua sasa sisi hatuna say, hatuna cha kusema, hatuna pa kusemea, hatuwezi kulalamika. Kwa bro yani ndio hivyo yani inauma lakini maumivu yatafika mwisho.
Hivi wimbo wako ambao uli release ulitoa baada ya muda gani ndio pia wakaja wakatoa Barnaba na Diamond?
Kama mwezi mmoja na nusu. Mi ikanibidi tu kwa hasira nikafuta, nikatoa linki kwenye IG yangu, itabidi nikafuta kila kitu, nikaanza upya.
Kwa hiyo wimbo YouTube uliuondoa na kwenye Instagram ukawa umefuta yote.
Niliuondoa, nikaondoa kabisa.
Ulikuwa hujafanya video.
Sijaufanyia video, nilitoa audio ikawa na spectrum inapiga pale. Na ilifikisha views nyingi tu kama pale Instagram, ilitembea sana.
Na YouTube vipi?
YouTube pia ilienda, audio tu lakini ilienda. Huwezi amini, imagine hata mtu mmoja kutoka kwenye nani fulani, msanii mmoja alinifollow back kutokana na ile nyimbo. Yeah. Sasa sijui naye ana nia gani, lakini nia za wasanii wao wakubwa wa Tanzania ni mbaya kwa wasanii wadogo. Hawana msaada na sisi, wanatunyonya, wanatuharibia future zetu, wanatuibia. Unaelewa?
Kuna mtu akikusikiliza labda atadhani kwamba unatafuta kiki. Umeamua kuja kutueleza uongo ili labda upate kiki ya kwenda mjini, kwa sababu wewe ni msanii na nadhani kuna project zako ambazo labda unazo na unafikiria kuziachia. Atakayezungumza kauli hii labda wewe unaweza kumjibu nini?
Bro, hamna mtu ambaye anapenda kutafuta kiki. Watu tunatafuta maisha, sio kiki. Unaelewa? Watu tunashinda studio, unajua kutafuta star, kutafuta mziki mzuri ni kazi ngumu sana kuliko hata kubeba tofali. Unaelewa? Tuna hustle, tunalala ma studio bro. Unaelewa? Alafu tuje kutafuta kiki tu ambao ni kitu rahisi cha kuita watu wa media. Unaelewa? Hilo ni jambo gumu, lakini inapofikia wakati mtu umeumizwa inakubidi useme, sio kutafuta kiki. Unaelewa? Mimi sipo hapa kwa ajili ya kutafuta kiki, ila naongea kitu ambacho ni cha ukweli, ambacho labda pengine naweza nikawa nawaambia wajifunze. Sawa? Kama hawezi kutunga, maisha yamebadilika, waita watunzi wawalipe, umeelewa? Ili maisha mengine yaendelee, sio kuiba vitu vya watu wanaoanza.
Hivi unadhani kwa nini wasanii wanakuwa wanafikia hatua hiyo ya kuchukua ngoma za wasanii wengine?
Wameishiwa bro, wameishiwa idea, wameishiwa.
Kwa hiyo kwa Bongo Flava yote unaona wasanii wameishiwa, au kuna wasanii baadhi ambao unaona wanafanya vizuri, wengine ndio unaona wameishiwa?
Wapo ambao wanafanya vizuri, yaani wao hata wakae miaka 50 wanaweza kufanya vizuri.
Kama kina nani?
Huyu yupo Kiba, wanamjua kabisa King, unaelewa? Wapo wengi tu ambao wanaweza wakakaa wakafanya. Umemwona kama King kwa nilivyosikia, lakini ameandikiwa nyimbo ya utu, amembless dogo aliyemwandikia. Huo ndo moyo, hayo ndo maisha. Sio utake nyimbo ya mtu kinguvu nguvu au kwa wizi, kwa njia ambazo sio halali. Unaelewa? Staili ya sasa hivi ambayo inaendelea katika mfumo wa digitali ni kufanya vitu kwa umoja, sio ujanja ujanja. Naelewa kwamba mimi nataka kuandikiwa nyimbo, namtafuta mwandishi, nataka kupiga biti, natafuta piga biti, nataka kumixia, natafuta mix killer. Umeelewa kwamba kwa ushirikiano wale watu kila mtu anapata chake, umeelewa? Mwandishi anapata chake, aliyepiga biti anapata chake, aliyemix anapata chake, umeelewa? Aliyecompose anapata chake, sio ujanja ujanja.
Upo tayari kuandikia wasanii muziki watakao kufuata?
Yeah, mimi niko tayari bro. Nipo tayari kabisa. Yaani hata akisema nataka kuandikiwa bure, ili mradi kaja kaomba, sio kuniibia.
Kuna vitu baadhi ambavyo unajifunza kutoka kwa Alikiba.
Yeah, Alikiba anajifunza utulivu kama alivyoimba kwenye nyimbo yake ya Utu na Utulivu. Mtulivu, ana njonjo nyingi.
Msanii mwingine nani ambaye anakuinspire sana tukimtoa Alikiba Tanzania?
Yeah, Rayvanny. Yeah, Rayvanny japokuwa alikuwa kule lakini yeye anani-inspire sana, yani anafanya vitu vyake, you know? Anafanya sana vitu vyake, yani ana vitu vyake. Yeah.
Okay. Kipi ambacho unashauri wa wasanii ambao wanakutazama underground wenzako?
Tujitahidi kuwa na creativity. Unajua mpaka nafikia hatua mtu anakuibia nyimbo, maanake ameona kuna ubunifu.
Okay.
Umeelewa? Tujitahidi kuwa na creativity, tusiwe wavivu, tufanye sana kazi. Ipo siku Mungu naye atatuona.
Okay.
Yeah.
Yeah. Umetuambia kwamba kazi zako kadhaa ulikuwa unazifanyia kwa S2kizzy na au umewahi kwenda kwa S2kizzy kwenda kurekodi na baadaye baada ya mambo kutokea ukawa huendi tena. Sasa hivi unafanya kazi zako kwa studio gani ambayo umeiamini kwamba huwezi kuibiwa?
Yeah. Oh, sio kwamba nimeamini siwezi kuibiwa. Anaweza akaja hata mtu na simu akarekodi akaiba.
Sawa.
Unaelewa? Lakini nafanya sehemu ambayo na uhuru nayo.
Sawa.
Sawa? Kwa Zombi nilikuwa naenda nafanya kazi, kuna wana pale wakina Kabua, wakina Speso wanafanya nao kazi, kuna wakina Mlam, lakini pia mimi nishafanya kazi na wakina Zesti, Sound Killer, sawa? Nishafanya kazi na watu wengine tofauti tofauti, wengi tu wengi, sawa? Lakini kote ilikuwa kuna amani, hamna kitu ambacho nakisikia kimeibiwa, kimeenda huko, no. Lakini sasa hivi nafanya kazi NY Studio. Sawa? NY Studio na amani, nafanya vitu vyangu kwa uhuru.
Sawa, eh? Najisikia niko nyumbani.
Neno moja kwa Diamond na Barnaba.
Diamond na Barnaba nawapenda sana, lakini wasirudie mchezo wa kuiba, watutafute, tu negotiate, tufanye mikataba, tuandike ngoma, waende mjini, waendelee kuwa mjini, lakini sio kanuni za kuibiana, wala wasikubali vya kupewa kwa kupitia sauti za watu. Unaelewa, kama hivi producer anakuita anakuambia sikiza hichi hichi na hichi na hichi, kule ni kujishebedua, ndio maana wanaitwaga machawa, unaelewa eh? Kule ni kujishebedua. Mfate msanii mwenyewe, kama uwezi mtumie mtu sawa kumfikia msanii mdogo, si mkubwa bwana, umevimba, mtafute mtu mwingine kumfikia mdogo aje kuandikia au akukabidhi, unaelewa, kwa makubaliano, kwa sababu mwisho wa siku watu wanatafuta tonge, umeelewa eh?
Yeah. Okay.
Yeah, hivyo na waheshimu sana, wameanza wametuinspire, umeelewa eh?
Una respect sana.
Mafanikio yao yanatuinspire kimziki, lakini yanatuumiza kwa upande mwingine kwa kutuibia vitu vyetu. Hivyo.
Asante.
Amina.